Hello guys, how are you? I think you're fine. Leo kuna kitu nilikuwa nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na mambo yote za investment, tunaingia kwenye saving, either tuingie kwenye health and fitness, kwenye vitu vyote. Kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kukigundua. Kwa saizi nilikuwa nafuatilia Westworld, kama kuna wale watu ambao wanafuatilia series na movie. Tumetoka kwenye Game of Thrones, tumeingia kwenye Westworld ambayo ni series inayorushwa na HBO. Kwenye nani nzima yote hiyo, nilikuwa naangalia season 3 episode 3. Nimekuja kugundua kuna vitu fulani ambavyo katika maisha inabidi sisi wenyewe tuchague. Kuna kitu ambacho watu wengi sana tunashindwa kukielewa ni kwamba kwenye maisha tuna choice. We have a choice, tuna choice. Ukiachana na hizo stories za mambo ya Adam na Eva sijui na nini wamekula tunda la uzima na mabaya, maana yake binadamu tuna choice. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna choice, lakini saa hizi tuna choice. Kitu ambacho kipo kwenye ile series inaonyesha uhalisia wa watu ambao wanaishi maisha ya baadaye ya future, lakini hawana choice. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu ambacho kina control kila mtu. Ni sasa hizi na hizi Google na nini, nitakuja kuelezea siku nyingine hivyo vitu vinahusiana na mambo ya Google na nini. Lakini mule ilikuwa inaonyesha kwamba watu wa dunia hiyo ya kipindi hiko wanakuwa controlled, wanaongozwa na kitu tofauti na uwezo wao. Kwamba wewe kama wewe maisha yako yanakuwa yameshakuwa wanaita determined, yani yameshakuwa yanaongozwa na kitu. Kuna kitu kinaitwa Rehoboam ambayo kwa nani ya kawaida anasema huyo ni mtoto, ni mfalme ambaye alikuja kuongoza Israeli baada ya David. Sawa. Lakini tuachane na hivyo vyote hivyo kuhusiana na historia au hiyo nani Westworld na nini, tunazungumzia tu uhalisia ule na huu wa saizi. Kuna karakta mmoja ambaye yupo mule alikuwa anaonyeshwa jinsi gani maisha yake yameshakuwa calculated. Yaani kwamba hiyo dunia kama dunia jinsi ilivyo na iko kitu ambacho kinaongoza watu, yenyewe kimeshamuona yeye, tabia zake, kila kitu, yani ule muongozo wa maisha yake umesha calculate mpaka muda ambao atakaenda kufa. Na ilivyokuja kumwangalia ikaja kumuona kwamba jamaa yeye alikuwa ni mwizi, alafu alikuwa na matatizo fulani hivi ambayo yatampelekea apate depression, alafu atakufa. Na atakufa kwa kujiua. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba yule jamaa kila sehemu ambayo anatafuta kwenda kupata decent job, kazi ambayo itamfanya yeye aweze kutoka kwenye tunaita rat cycle, ule mzunguko wa panya, panya anavyozunguka, kwamba anaenda na mzunguko wa panya ambao tafsiri ya kawaida ndo tunao sisi wananchi wa kawaida, binadamu wa kawaida, kwamba unapata kazi, unarudi nyumbani, unaenda kazini, unarudi nyumbani, unaenda kazini, unarudi nyumbani. Mshahara wako hauwezi kukufanya wewe tajiri, mshahara wako hauwezi kukufanya wewe uwe na yani uwe na maisha yako ambayo umetamani nafasi kwamba mimi naweza nikafanya hiki na hiki. Kwa hiyo wenyewe wameshaamua hao wanaongoza hiyo nani huo mtambo, kwamba kuna baadhi ya watu, kwa mfano kama yeye inaonekana kwamba yeye hatopata kazi sehemu nyingine yoyote. Anajaribu kuomba kazi hapati. Kwa nini? Wanasema kwamba ile probability yake ya yeye kufanya, yani investment yake kuja kutoa returns nzuri, kuja kutoa faida, haipo kwenye jamii. Kwa hiyo yupo tu kwenye system ile, ataiba, atafanya hivi, atafanya hivi, lakini mwisho wa siku atakuja kujiua. Kwa nini wa invest kwa mtu ambaye atakuja kujiua? Kwa nini wa invest kwa mtu ambaye hana mchango wote kwenye jamii? Mchango wake ni mdogo. Sawa, yani maisha yake yameshakuwa control. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Kwenye maisha ambayo tunaishi, watu wengi sana tumeshakuwa katika hali hiyo. Yaani tupo kwenye rat cycle, hatujijui lakini tupo. Tunapata kazi, tunafanya hivi, tunaenda kazini, tunarudi nyumbani. Kama mtu mwingine huna kazi, basi utakuwa na biashara zako ndogo ndogo unazifanya, hauwezi kumove. Ni sawa na yule mama ambaye anapika vitumbua vizuri sana. Mfano huu alitoa the late alitoa hayati marehemu Ruge kwenye semina zake hizi za nani za fursa. Alisema katika kitu ambacho nilishai kunotice kizuri ni hiki kwamba watu wengi sana wana vipaji, watu wengi sana wana vitu vizuri sana ambavyo wanavifanya, lakini mwisho wa siku haviwapi faida. Watu hawa grow, yani mtu hawezi kukua. Kwa mfano, anamchukulia mama ambaye anapika vitumbua. Yule mama anapika vitumbua vizuri toka sisi tupo wadogo. Kuna wamama wengi sana wanapika vitumbua, wanapika mandazi, wanafanya zile ujasiriamali ambao sisi tunaujua toka tupo watoto, wanapika vitu vizuri sana, lakini muangalie maendeleo yake imefanyaje mpaka sasa hivi. Hajakua. Kwa nini hajakua? Inamaanisha kuna baadhi ya skills ambazo yeye amezikosa zitakazomwezesha yeye hawezi kumove forward. Manake hana ujuzi wa mambo ya financial statement, hana ujuzi wa mambo ya balance sheet, hana ujuzi wa mambo ya investment. Tukizungumzia financial statement, yani hana ujuzi wa mambo ya tax. Sababu hana ujuzi wa mambo ya nini? Ya mikopo. Vitu ambavyo vinamfanya mtu afanikiwe kwenye maisha ni mikopo na tax. Mikopo na kodi. Ukishavijua hivyo, hivyo vingine sijui business law sijui nini, hizo zingine hizo zinakuja baadaye. Sawa. Mikopo, debt, mikopo na kodi. Ukishajua kucheza na mikopo, wewe umetajirika. Matajiri wote wanakopa, nchi zote kubwa duniani zinakopa. Lakini sisi watu wa kawaida tunaogopa mikopo. Kwa hiyo kwenye hizi series zetu za kusave, kwenye investment, kwenye healthy na vitu vingine vyovyote vile ambavyo nakuja kuvielezea, ni kitu kizuri sana, inabidi tutambue kitu hiki, ni kwamba maisha yetu sisi saizi tuna choice, lakini kuna baadhi ya watu wameshajiwekea kwamba maisha yao wao hayawezi kubadilika. Ni sasa na hao kina mama ambao miaka yote mama anauza vitumbua lakini ya move, inamaanisha kuna baadhi ya skills amezikosa. Skills yani baadhi ya wengine wanasema soft skills, wengine hard skills. Ujuzi fulani hivi mdogo mdogo ambao utamwezesha yule mama au yule kijana au yule nani atoke kwenye ile biashara ndogo ambayo anaifanya mpaka afikie kwenye biashara kubwa. Vyote tutakuja kujifunza, tutakuja kupeana dondoo ndogo ndogo, tusiwe na wasiwasi wowote. Kingine, kwenye hayo maisha ambayo yalikuwa yanaonyeshwa kwenye Westworld, unakuja kuona kwamba mtu amesha kuwa controlled, hawezi kutoka kwenye ile cycle aliyokuwa nayo. Lakini sisi binadamu ambao tunaishi katika kipindi hiki, sisi tuna choice. Wewe, mimi, inasema ni hivi kwamba tumezaliwa sehemu, yani sehemu ambazo tumezaliwa, tulizaliwa za maskini, si ndio? Lakini kufa maskini, huo ni uamuzi wetu. Yani hiyo ni choice yetu sisi. Kwamba mtu aliyezaliwa labda kwa baba tajiri, ile ilikuwa ni matter of chance. Lakini huyo huyo anaweza akafa maskini, akatumia mali zake zote vibaya, urithi wake aliopewa akafa maskini. Mtu alizaliwa kwa baba maskini anaweza akafa tajiri au anaweza akafa maskini. Anaweza akachukua ujuzi wake nani aliyopata kwenye maisha akaja kuna nini kufanikiwa. Kwa katika basic education ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa tuijue ni financial education. Financial education ni elimu ambayo inabidi tujue, tunaanza kidogo kidogo kusave na kuinvest kama hivi tunavyoanza. Lakini elimu hii hatuwezi kufundishwa tukiwa shuleni. Ukiuliza walimu kwa nini, government hairuhusu. Kwa nini? Kwa sababu inawataka watu ambao wanaotoka shuleni wanatakiwa wawe wafanyakazi. Shule nyingi zinapika wafanyakazi, hazipiki watu mainvestor, hazipiki watu hao wafanyabiashara. Hapana, inapika wafanyakazi. Tutakuja kuongelea mambo hayo mengi sana baadaye, lakini nilikuwa nataka ni share tu na nyinyi wadau kwamba kitu ambacho kipo, sisi tuna choice. Kwa hiyo inabidi tuna uamuzi wa maisha yetu, inabidi tubadilike. Ukiwa unataka kuwa tajiri, basi inabidi ufollow ile rules ambayo matajiri wamezifuata. Rules of money, sheria, kanuni za pesa, unatakiwa kufanyaje ili utajirike. Baadaye nitakuja kuongelea kuhusiana na, kuna clip nyingine nitakuja kuongelea kuhusiana na kuna baadhi ya vitu tumeviona hapa, watu ambao wanapenda kupata utajiri wa haraka, kitu ambacho ni kibaya kuliko vyote. Utajiri wa haraka ndio upo, unaweza ukatajirika kwa haraka, lakini huwa una consequences zake, una cost zake, na watu wengi wanaotamani huwa wanaishia pabaya sana, aidha wanaliwa hela au kitu chochote.
Kwa unachotakiwa kupata ni nyumba ya